Bila kumtaja yeyote, Rais Uhuru Kenyatta amejibu madai kuwa ana njama inayowatishia maisha wapinzani wake wa kisiasa kabla ya uchaguzi wa Agosti 9.
Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo, ndio niko na time ya kukutafuta. Piga stori yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu nimalize. Nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Si dunia itaendelea.
Kauli za rais zinakuja saa chache baada ya mgombea mwenza wa kinara wa UDA Rigathi Gachagua kudai kuwa rais alimtishia.
Tunakuomba rais, hata kama hutaki kwenda nyumbani, sisi tuko na watoto, usiue sisi.
Hasira na wivu, hamna chochote ingine itajenga nchi hiyo.
Hata hivyo, rais amewataka Wakenya kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi, akiongeza kuwa kila Mkenya ana uhuru wa kumuunga mkono mgombea yeyote, huku akimpigia debe kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Kila mtu including myself ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka. Kwa hivyo unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu, uamuzi utakuwa wa wananchi. Kuna haja ya matusi.
Rais Uhuru alizungumza wakati wa uzinduzi wa barabara ya kilomita 27.8 ya Eastern Bypass iliyopanuliwa kwa gharama ya shilingi bilioni 12.5.
Today we are answering all those doubting Thomases and all naysayers, and we are boldly declaring that Kenya is a leader and an innovator by commissioning the East and Central Africa's most iconic road, which is the Nairobi Expressway. We dreamt, for example, for an end to the nightmare of the traffic gridlock in Nairobi, which experts have estimated used to cost our nation approximately 5 billion shillings every year in lost productivity and wasted fuel.
Vilevile alizindua rasmi barabara ya Nairobi Expressway aliyosema katika kipindi cha majaribio idadi ya magari yaliyotarajiwa kutumia barabara hiyo ilipita matarajio.
It has ushered in an era of reduced travel time and increased mobility, and an era of reduced congestion and enhanced productivity. The expressway lays open a better business environment for our country, which means more opportunities for our nation in tourism, in conferencing, in manufacturing, in hospitality, sectors that employ more than 3 million Kenyans directly and another 6 million indirectly.
Wakati wa kipindi hicho cha majaribio, ajali kadhaa ziliripotiwa hasa katika kituo cha Mlolongo. Siku 80 za majaribio ya barabara ya moja kwa moja zimetamatika, ufumbuzi wa barabara hii ukitarajiwa kutatua changamoto ya msongamano wa magari jijini. Robbie Omondi, K24, Nairobi.